A team from Membley Community Chapel in Membley, Ruiru, and we are running a free medical camp at Marsabit Stadium, which is running for 3 days, Monday, Tuesday, and Wednesday. And we have different clinics dealing with different things. We have a general practitioner who's seeing different patients, including diabetes patients. We have an eye clinic, a dental clinic, and a fistula clinic. We also have a triage where you can get checked on your pressure and weight and all that. And we are here because we partnered with Marsabit County Government and the Marsabit Hospital, where we are also referring patients once they are done here and they need further treatment, we are referring them there. Yes, and we are happy to be here. It's free, so we really love the turnout today. We've seen a lot of people come in and get the treatment they require. We have a fully stocked pharmacy, which is great. The drugs we are giving out at this medical camp are free for the different diseases that are being diagnosed. So no one is paying for any drugs or any treatment.
Na nimetoka Songo na nimekuja hapa Marsabit. Wakati nilipokuja hapa nikasikia kuna matibabu hapa. Sasa nimeingia hapo. Sasa mimi nilikuwa nina shida ya kuona, nilikuwa kwa sababu hata wakati naposoma hata kama ni Biblia sisomi vizuri. Sasa ilikuwa nataka wanisaidie kwa ile kioo ya macho. Kwa hivyo mimi nilikuja hapa kwa sababu hiyo.
Umepata matibabu?
Bado sijapata. Bado nangojea, nimeandikisha tayari, lakini sasa nangojea ili.
Kwa majina mimi naitwa Adan Katelo. Mimi nilikuja kwa shida ya macho. Nilikuwa mimi nataka kioo ya kusomewa na nimepewa ndio hii. Nilipata bure bila kutozwa shilingi lolote. Na pia mimi zamani nimepata accident ya gari, nimeumia hapa hivi upande ya kiuno. Na hata hiyo nimepata dawa bila malipo, nimeshukuru. So kwa ufupi mimi nasema asanteni, nashukuru zaidi. Nimepata dawa ya kutosha. Niliona hapa bila mapendekezo, watu wanapata dawa kwa line vizuri. So bila kulaumu upande popote, leo tunapata dawa kulingana na uwezo wa serikali, tunapata dawa kwa njia mzuri. Nashukuru, asante sana.